Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea kutafakari wazo letu la wiki, piga hatua, piga hatua. Na katika siku ya leo tutajifunza kutoka katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 25 mpaka aya 28. Injili ya Marko sura ya 5 aya 25 mpaka 28. Kabla ya kusomea na kuomba, nikukumbushe habari za kutoa sadaka yako kwa ajili ya kudurufu kitabu kwa ajili ya wajane, na nimekwisha kueleza kwamba tunahitaji nakala 5,000 kwa mwaka huu ili zibariki maisha ya wamama katika taifa letu na milango ambayo iko wazi kwa mataifa mengine. Ukihitaji kushiriki kutoa sadaka hii, na nakala moja ni shilingi 1600 tu, utakuwa umegusa maisha ya mjane mmoja. Kadri unavyowiwa ndani yako utanijulisha, nitakutumia utaratibu na mwongozo wa namna ya kutoa sadaka hii katika akaunti maalum ambayo tumeitenga, na neema ya Mungu ikutunze. Kama nilivyosema, tunasoma kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya 5 aya 25 hadi aya ya 28, na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye umempa neema ya kuyafuatilia mafundisho haya na yanamtia nguvu, yanamtia moyo. Asante kwa ajili ya wale ambao wanatuma shuhuda zao, namna ambavyo wameguswa na kubarikiwa na kupiga hatua katika mambo ambayo walikuwa wanawekea mashaka. Nao Mungu umewajalia neema ya kupata nguvu ndani yao na kusonga mbele. Nami ninakusihi Bwana Mungu mwingi wa rehema, kadri tunavyoendelea na vipindi hivi, ukajenge maisha yao, ukawaimarishe kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama nilivyosema, nasoma kutoka katika Injili ya Marko sura ya 5 aya 25 hadi 28. Nataka uone umuhimu wa kupiga hatua kwa imani. Umuhimu wa kupiga hatua kwa imani. Umuhimu wa kupiga hatua kwa imani. Tunaandikiwa na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kuna mambo ya msingi nataka uyaone kwenye maisha ya mama huyu. Cha kwanza, changamoto aliyokuwa nayo ilimfutia mpaka jina. Ameishi akiitwa mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu. Tatizo lilikuja kufuta jina. Kama alikuwa anaitwa Mama Mariam, jina limefutwa. Kama yeye mwenyewe alikuwa anaitwa Mariam, jina linaondolewa. Anabandikwa lebo kulingana na tatizo. Unaweza kuwa umepitia mazingira na maisha ya namna hiyo. Imefika mahali watu ofisini wamekubandika lebo. Alafu jambo la pili, huyu mama amejitahidi kupiga hatua nyingi kwenye maisha. Biblia inasema ameteswa mengi na mikono ya matabibu wengi, maana yake aliwaendea madaktari wengi kupata matibabu, lakini matokeo yake aliishia kugharimiwa na hata kusimfai kidogo. Maisha yakazidi kuwa mabaya zaidi, hali ya mwili ikazidi kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa kwanza. Kuna hatua na wewe unaweza kuwa unazipiga kwenye maisha za kiuchumi, za kifamilia, lakini umejikuta katika kila hatua ambayo unapiga hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya. Mambo hayakai vizuri kama vile ambavyo ulikuwa unakusudia, kama vile ulivyotarajia kwenye maisha yako. Leo hii nataka nikutazamishe jambo hili la msingi. Upige hatua kwa imani. Usipige hatua tu kwa sababu unao mtaji. Usipige hatua kwa sababu una vyeti. Usipige hatua kwa sababu unamwamini daktari anayekuhudumia. Huyu mama alikuwa na madaktari wake wazuri, akawalipa mpaka vitu vya kulipa vikaisha, lakini hakuweza kupata kile alichohitaji. Ila kuna hatua aliyoipiga ya imani ambayo ilibadilisha maisha yake. Na wewe kwenye maisha yako jifunze kupiga hatua kwa imani. Chukua vyeti vyako, hakikisha umeweka imani. Chukua mtaji ulionao, hakikisha juu ya mtaji kuna imani. Maana hiyo ndio itakayokuvusha katika mapito utakayopitia kwenye hiyo safari. Shetani anatamani kukuwinda popote unapotaka kupiga hatua, hatua yako isisonge mbele. Sasa ili uweze kuvuka kwenda mbele, unachokihitaji ni imani.
Ukienda mahali popote ukapiga hatua yoyote pasipo imani, nafasi ya kufanikiwa ni ndogo sana, kwa sababu taabu na mahangaiko ya ulimwengu ni mengi katika safari zote tunafanya, ziwe za kiuchumi, ziwe za kifamilia, misukosuko ni mingi sana, na kote huko unahitaji upige hatua ya imani ili hiyo imani ikufanyie thabiti hatua zako, ikufanyie thabiti njia yako. Hata kama utakutana na mambo magumu njiani, utaweza kuyahimili kwa sababu ndani yako iko imani thabiti. Biblia inatuambia wazi kwamba mara baada ya yeye kusikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Kwa nini anaenda kuligusa vazi? Kulikuwa na kauli ya imani na msukuma kupiga zile hatua. Nasema maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kuna kitu alikuwa anajisemesha ndani, kuna bidii alikuwa anajitia ndani kwamba nikiagusa mavazi ya huyu baba, nikiagusa mavazi ya huyu mtu niliyeambiwa habari zake ya kwamba ni mponyaji, nitapona. Kila eneo alilopita hali ilizidi kuwa mbaya, lakini alipochukua hatua ya imani, maisha yalibadilika. Na wewe kuna maeneo yawezekana kabisa umeyajaribu, umepita huko, lakini hali inazidi kuwa mbaya mbaya kuliko unavyofikiri. Asubuhi ya leo ninakuhimiza kupiga hatua ya imani. Muamini Mungu, nyanyuka, piga hatua ya imani, weka kauli ya imani kinywani mwako kama mama huyu anavyoweka kauli. Anasema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Vingine unavyo, lakini umekosa kauli ya imani. Vyeti unavyo, mtaji unao, familia unayo, mashamba unayo, lakini kuna kauli ya imani imekosekana. Kuna hatua ya imani hujapiga bado. Inuka, piga hatua ya imani kama mama huyu anavyopiga hatua. Mbali na kwamba ameshatumia kila kitu, alikuwa na sababu ya kusema imetosha, siendelei, wacha nife katika hali nilionayo, lakini anaamua kupiga hatua ya imani ili kuleta uponyaji kwenye maisha. Na wewe inuka, piga hatua ya imani. Mwaka huu, yawezekana mwaka jana umepata hasara nyingi sana, nyingi mno, lakini usiache. Inuka, piga hatua ya imani. Safiri katika mwaka huu ukiwa na Yesu, utaona neema ya Mungu ikikufunika kwa namna ya ajabu. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu tena. Nasema asante kwa ajili ya muda ambao anatoa kujifunza neno. Bwana Yesu, kamwangalie kwa huruma. Amepita katika mapito ambayo yamemaliza kila alichonacho. Amepita katika mapito ambayo yametafuna ujuzi alionao, yamempotezea muda mwingi, yamemuongezea mateso na dhiki kwenye familia, kwenye biashara. Neema yako iwe juu yake leo. Anapofanya maamuzi haya tena kwa imani, umpe hatua iliyo mpya, ukaimarishe hatua yake, ukaimarishe hatua yake, ukampe kusimama kwenye mwamba, mahali palipo na nguvu, mahali ambapo hatazama hatatetereka. Nawe Bwana ukamshike mkono kumuongoza hatua zake, uziongoze hizo hatua kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Tunakutakia siku njema na yenye baraka. Mungu akutunze.